Karibu sana katika channel ya Richstar, na katika video hii nitakufundisha jinsi gani unavyoweza kutumia feature ya Global Edit katika Adobe Illustrator. Kwa wasiofahamu Global Edit manake ni nini? Ni ule uwezo wa kuedit vitu vingi kwa wakati mmoja vinavyofanana sifa fulani. Kwa mfano, inaweza zikawa zinafanana rangi, size, stroke na vitu vingine. Hii ni feature ambayo inapatikana kwenye matoleo ya Adobe Illustrator kuanzia CC 2019 na kuendelea. Sina uhakika sana kama kwenye 2018 itakuwa ipo, kwa sababu 2018 nao imekuwa imefanyiwa maboresho kabla ya kutolewa hizi CC 2019, 20, 21. So wacha tuone jinsi Global Edit inavyofanya kazi. Kwa mfano, nina project yangu hapa hii ambayo ni poster. Nilikuwa na design kwa ajili ya wanafunzi wangu ambao wanajifunza kupitia Instagram page yangu na watu wengine. Tuchukulie katika uhalisia wa maisha ya graphics design. Umedesign kitu chako kama hiki, unaweza ukaona kina canvas nyingi sana. Sasa mteja anakuja anakuambia, hey Rich, design iko poa, lakini hivi vimishale vya chini sijapenda rangi yake, ningependa viwe na rangi nyeupe. So najua wengi wanaweza wakafanya hivyo, anaweza akaenda akaselect, akaenda akabadilisha akaweka nyeupe, au anaweza akaenda akaselect kwa pamoja hivi, umeona, akaselect hivi mpaka mwisho, akabadilisha rangi akaweka nyeupe. So hii ni kitu ambacho najua wengi sana wanaweza wakafanya hivi. So assume hapa tuna canvas 7. Assume sasa ungekuwa na peji nyingi. Kwa mfano wakati mwingine huwa na design vitu vinakuwa vina peji 20 mpaka 50. Kwa ni kitu ambacho manake kama utaamua kuselect manually kama hivi, basi itakugharimu muda mwingi sana katika kuselect na kubadilisha kutokana na mapendekezo ya mteja. So tandu kisha na nitakuonyesha mbinu ambapo sasa umuhimu wa Global Edit ndipo unakuja. Unachotakiwa kufanya ni kuselect layer moja, object moja hapo ambayo unataka kuchange. Baada ya hapo utaenda sehemu imeandikwa properties. Kama properties huioni, basi unatakiwa uende sehemu ya window, nenda sehemu ambayo imeandikwa properties na tia tiki, itakuja kama hivi. Baada ya kuja, unaweza ukaona kuna kitu kinaitwa Global Edit. Ukiklik tu Global Edit, unaweza ukaona original object ambayo uliselect inakuwa highlighted na rangi nyekundu. Maana yake hii ndio object ambayo umeselect. Kwa maana yake ndio unatakiwa udili nayo. Lakini kwa wakati huo huo pia unaweza ukaona hizi layer nyingine zinazofanana zimekuwa selected kwa rangi ya blue. Maana yake ni nini? Maana yake hii ni vitu ambavyo vinafanana. Na ndio maana mwanzo nikakwambia Global Edit inafanya kazi kwa vitu ambavyo vinafanana sifa muhimu. Kwa mfano maumbo, scale au size, color, na sifa nyingi sana. Kwa hiyo yenyewe ndio huwa ina determine. Ndio maana unaweza ukaona imeselect vyote, lakini huyu ana sifa ya mfanano wa maumbo, maumbo yake yanafanana, ndio maana yamekuwa selected. Sawa. Automatically hapo manake utarudi utabadilisha rangi. Kwa mfano nitasema naweka rangi ya orange kama hivi. Kwa manake nikiweka orange unaweza ukaona zote zimebadilika kwa rangi fulani hivi kama hivyo. Au nikisema nataka iwe white, manake zote zitakuwa white. Kwa ni select tena, ya unaweza ukaona automatically image updates na kuleta muonekano ambao tunautaka. Lakini hapo hapo kwenye Global Edit kuna kitu kingine ndani yake. Ukiwa umeselect unaweza ukabonyeza kwenye hiki kimshale na ikakuletea option.
So hapa inakuonyesha kwamba sifa. Kwa mfano unataka umechi nini? Kwa mfano nikisema nataka ni mechi size, maana yake nitaenda kwenye global edit, nitatia tiki size. Unaweza ukaona huyu amekuwa excluded, yani ametolewa kwamba hatahusika katika global editing. Kwa sababu gani? Wanafanana appearance, muonekano wanafanana, lakini katika size hawafanani. Kwa hiyo maana yake nini? Maana yake huyu hatahusika kwa sababu ni mkubwa kuliko wenzake. Umeona? Kwa hiyo kwamba size hazifanani, hana sifa hiyo ya size, kwa hiyo ametolewa. Kwa hiyo unaweza ukawa una edit date yako ambayo iko busy sana na kuna vitu ambavyo unataka uvi edit kwa wakati mmoja. Kwa hiyo maana yake unatia tiki sehemu hiyo. Lakini pia labda kuna kitu kingine ambacho unaweza ukaamua kukifanya ni kwamba labda hutaki baadhi ya artboard, yani baadhi ya page ziwe na rangi ile ile. Kwa hiyo unachotakiwa kukifanya ni nini? Utaenda kwenye global edit kama kawaida, utabadilisha rangi, tutaweka rangi yetu ile ya mwanzo ya orange kama hivyo. Nita load ita update, kisha nita click. Sasa nitaamua hapa, nitasema kwamba anyway sitaki artboard zote ndo ziwe na rangi. Unaweza ukaenda ukachagua sifa. Kwa mfano kama artboard yako iko portrait, artboards, landscape au square, vitu kama hivyo. Ila sisi kwa sababu artboard zetu zote zipo square, kwa hiyo hakuna mix mix, tutaenda kwenye sehemu ya range. Sasa kwenye range hapa utaanza kuandika range, maana yake utaanza labda artboard labda namba 1 hadi artboard labda namba 3 au namba 4. Baada hapo utabonyeza enter kama hivyo. Umeona? Kwa hiyo unaweza kuona namba 1 hadi namba 4. Kwa hiyo sasa nikienda hapa kwenye global edit yangu nikabadilisha rangi nikasema iwe nyeupe, tukarudi huku, unaweza ukaona imeselect tu artboard ya kwanza, ya pili, ya tatu na ya nne, na nyingine zote ambazo tumezi exclude, kwamba tumesema kwamba katika artboard zetu 7 tunahitaji artboard namba 1 mpaka namba 4 ndio ziwe kuwa affected, yani kuathirika na huu mfumo wa global edit. Kwa hiyo global edit ni kitu kizuri sana ambacho designer inabidi ukijue katika, kwa sababu kitakuokolea muda mrefu sana. Mfano hata huyu naweza nikasema start global edit, ukikliki unaweza ukaona haina mwingine ambaye anafanana naye, kwa hiyo inakwambia I can't find similar object. Manake huyu katika global edit hana mtu wa kufanana. Maana yake ni kwamba hizi wakati nazi edit siku copy and paste, kwa sababu global edit nayo inafanya kwa kitu ambacho una copy and paste. Kwa hiyo hizi siku copy and paste, umeona nilikuwa nazihamisha kutoka sehemu moja. Lakini nikija labda kwa huyu start global edit nayo ni hivyo hivyo. Kwa hiyo global edit inafanya kazi kwa kitu ambacho vinafanana, yaani ulicopy na kupaste. Umeona? Kwa mfano neno kama hili ukaenda labda ukasema unataka uende global edit, itakugomea. Umeona? Lakini ukija kitu kama hiki kienda start global editing, umeona imemtafuta mwenzake ambaye wana match. Labda artboard nikasema select all. Kwa hiyo nikienda nikiselect all, manake artboard zote zitakuwa zimekuwa selected. Kwa hiyo na uwezo wa kubadilisha rangi. Kwa mfano nikasema niweke iwe rangi ya blue, umeona, kwa zote zitakuwa na rangi ya blue kama hivyo. So hiyo ndio global edit jinsi inavyofanya kazi. Asante sana kwa kuangalia video hii. Usisahau kusubscribe, na kama una swali au mapendekezo usisite kuniandikia katika sehemu ya comment.